Niko hapa kwa ajili ya ukaguzi wa miradi ya Halmashauri ya Jiji la Dodoma, na ukaguzi wetu tuliuanza jana. Tulianza na ukaguzi wa shule za msingi, tumekuja sekondari, kuna vyoo, matundu ya vyoo, lakini kiukweli miradi yetu inaenda vizuri. Jiji tunakusanya fedha na kutumia. Kwa hiyo tumejipanga kumaliza miradi yetu yote hii pale itakapokuwa tumekusanya, ili tuone nini ambacho tutakifanya. Lakini kiukweli miradi yetu inaenda vizuri.
Yahusu taarifa ya fedha ya mradi wa ujenzi wa choo cha wanafunzi matundu 11, fedha zilizotolewa na ofisi ya Meya Jiji Dodoma milioni 10. Na kuhusisha na mada hapo juu, ofisi ya Meya Jiji Dodoma ilitoa fedha kukamilisha ujenzi wa choo matundu 11. Kiasi hiki cha fedha kiliingizwa katika akaunti ya shule tarehe 4 mwezi wa pili 2022. Mchakato ya ununuzi wa vifaa vya ujenzi na kumpata fundi zilifanyika kwa kufuata taratibu zote za kiserikali. Mpaka hivi sasa ujenzi umekamilika na ofisi ya wahandisi wamekagua jengo na kutoa maelekezo kuwa wanafunzi waanze kutumia choo.
Kwenye swala zima la vituo vyetu vya afya, tumekagua kituo cha afya Kizota. Kizota tuwapongeze sana wale walianza na mapato yao ya ndani ya kwenye kata, wameingiza kama shilingi milioni 70 kwenye huo mradi, lakini hatua waliofikia ni kwenye ufungaji wa renta. Na sisi halmashauri ya jiji baada ya kuona wamefikia hatua hiyo, tumeamua kuwaingiza milioni 167 na pointi kidogo, lakini mradi huo tunafikiria utaleta impact kubwa sana kwa wakazi wa kata ya Kizota.
Kituo cha afya Kizota, mradi huu uliibuliwa mwaka 2019 na tumeanza kutekeleza mradi 2020 kutokana na ushauri wa mhandisi wa jiji na fedha tuliyokuwa nayo, ambapo kwa kipindi hicho tulikuwa na kiasi cha shilingi milioni 70 fedha za wananchi ambazo zilitokana na mradi wa D-Center mnada mpya. Alishauri tuanze na majengo matatu ambayo ni jengo la OPD, RCH pamoja na administration block. Katika ujenzi wa kituo chetu cha afya Kizota mpaka sasa tuko kwenye hatua ya boma kwa maana ya jengo la OPD, RCH pamoja na administration. Ujenzi huu mpaka sasa umegharimu kiasi cha shilingi milioni 78,818,180 kwa fedha za wananchi wa kata ya Kizota na wadau mbalimbali. Tarehe 30 mwezi wa 3 2022 tumepokea barua kuingiziwa fedha kwenye akaunti ya kata kutoka kwa mkurugenzi wa jiji kiasi cha shilingi milioni 167,996,242. Tumeanza ujenzi wa jengo la maabara ambako mpaka sasa tunaendelea na ujenzi. Tunatarajia ifikapo mwezi wa 7 huduma hii ianze kutolewa kwenye kituo chetu cha afya.
Lakini tumeenda eneo lingine tumekagua zahanati ya Zepisa, nayo kwa kweli maendeleo yake ni mazuri, ingawa mradi umesuasua kwa miaka mingi, kwa muda mrefu, lakini hatua ambayo wameifikia ni nzuri, na nimeomba niagize halmashauri ya jiji kukamilisha mradi huo, sababu mradi umekaa kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo niwaombe chonde chonde wananchi wa halmashauri ya jiji la Dodoma, miradi hii inapoendelea kutekelezwa, pia tuilinde miradi yetu ili miradi yetu iendelee kudumu. Asanteni sana.